Kanisa Katoliki limeibua wasiwasi mkubwa kuhusu masuala ya afya, elimu, siasa na kuongezwa kwa bei ya mafuta, wakisema matakwa ya Wakenya yanastahili kuwa kipaumbele. Vilevile wamekashifu vikali matamshi ya hadharani ya viongozi waliowataja kuwa yasiyofaa, wakisema viongozi hao wanawakosea heshima Wakenya. Pia walieleza wasiwasi wao kuhusu changamoto katika ukosekanaji wa vyeti vya ndoa, wakionya kuwa taasisi ya familia inaendelea kudhoofishwa. Wakati huo huo, wamesema kuwa mfumo wa afya humu nchini unayumba na kuhatarisha maisha ya wananchi. Agutu Rosa anaripoti.
Katika taarifa yao, maaskofu wamekashifu vikali matamshi ya hadharani ya viongozi wakisema kwamba yanawakosea heshima Wakenya.
We are disappointed and embarrassed over the recently grossly indecent public utterances of our national leaders and those in the opposition. This is totally unacceptable. In so doing, the leaders disrespect the Kenyans themselves. The office of the presidency should always be respected as it represents our republic.
Kuhusu swala la mafuta, wamesema wanatumai serikali itaweka mikakati ya kupunguza athari kwa wananchi.
And we have prayed in our statement that the government is going to have mitigating efforts to make sure that this does not affect our country and our economy effectively, and therefore affect our livelihoods, because the effect of the rise in the cost of fuel almost affect every other part of life.
Vilevile wamesema kwamba hospitali za kidini zinadai serikali jumla ya shilingi bilioni 5.7, hali wanayosema inalemaza utoaji wa huduma.
While we appreciate the positive signs that the government made with some payments to faith-based hospitals done in the last weeks, our Catholic debts still stand at over 5.7 billion shillings, including rejected and returning claims. This excludes the aged NHIF debts of 3.3 billion.
Katika sekta ya elimu, wanasema mfumo wa elimu ya umilisi CBE ulianzishwa bila maandalizi ya kutosha, hali inayowaacha wazazi, walimu na wanafunzi wakihangaika.
System seems poorly thought out and is being poorly implemented. What is obvious is that there was little due study, design and think through of the entire CBE system.
Huku uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukikaribia, maaskofu wametoa wito maalum kwa vijana kujisajili na kuepuka kutumiwa vibaya na wanasiasa. Agutu Rosa, KTN.
Leo tunaangazia moja ya uchunguzi wenye utata mkubwa katika historia.